Tumefika nyumbani kwa kina Nazarama hapa, lakini kuna utata sana katika hii familia. Utata ni mzito sana kwa sababu yani wanasema watu kubebwa na wewe bebeka. Yani mimi sometimes sasa inafika kuna wakati sisi ni binadamu jamani, si malaika wala si Mungu. Mungu hata tukimkosea makosa mengi na mengi na mengi, lakini bado anaendelea kutupa matumaini, bado anaendelea kutufungulia milango ya riziki, tunapata hela, tunapumua. Lakini sisi binadamu tuna tabia ya kuchoka. Sasa mimi kuna wakati sasa ndugu wa Ramadhani wananichosha, yani nahangaika sana, kila kitu nafanya mimi, yani mpaka nauliza hawa hana ndugu. Bibi, hebu nataka leo tuniweke wazi. Unajua bwana, naanza kuwalaumu watoto alama, lakini kumbe ndani yake kuna kitu ambacho kinawafanya watoto alama wasije hapa. Wewe umeishi vipi?
Mimi sielewi.
Umeishi nao vipi ya watoto alama hapa? Maana wewe ndio umewalea.
Naishi nao vizuri tu. Kwa mimi nilikuwa naishi nao vizuri. Sijui tena wakienda kwa mama yao wanaongea vipi, unajua watoto wa mtu mwingine. Lakini mimi nilikuwa naishi nao vizuri. Nimekaa naye Bungu huyo mdogo, nimempeleka shule. Hiyo hiyo darasa ya kwanza akapata ugonjwa kule, nikaja naye kwa mama yake. Mtoto anaumwa, akasema basi muache na hiyo shule iwe basi, mwakani nitamwanzisha hapa hapa. Nikamwacha mimi nikaondoka. Huyo mwingine kasoma hapa, nilipoondoka huko Bungu ndo akaondoka, nikamwacha hapa hapa. Matatizo ya huyo baba yake na huyo mwanamke wake, akaondoka kwa mama yake. Ndo alikosoma tena huko darasa la 4 mpaka amefikia form 3. Ndo akawa ameshindwa kutoka hapa. Mama yake alikuwa anakaa huko nani Twangoma, atoke Twangoma mpaka hapa, atoke hapa mpaka huko nani hapa wapi hapo alipokuwa anasoma hapo. Ukipita hii nani
Maji Matitu bwana.
Maji Matitu gani kwa mbele, kupita Maji Matitu ndo anasoma mpaka akaacha, akasema nimeshindwa.
Haya sawa, hamna shida. Yeye alikuwa anasoma ndio. Huyo nani mtoto wa mwisho?
Huyo mtoto wa kiume huyo.
Wa kiume. Kwani mtoto wa kiume na wa kike wa kwanza kutangulia?
Ya wa kiume.
Anatangulia wa kiume ndio mkubwa.
Basi mimi hapa nilikaa
Na wakati wanasoma watoto wote uko nao hapa?
nipo nao hapa mpaka mimi nilivyoondoka ndio akaondoka hapa sasa kwa mama yake.
Wewe uliondoka ulienda?
Nilikwenda Bungu, nilikuwa nakaa Bungu sasa. Sasa nilivyokaa kule, nilivyorudi hapa ndio akurudi tena hapa. Akaa kule kule tu kwa mama yake mpaka anashindwa, anarudi tena, anaacha hiyo form 3. Yuko huko huko kwa mama yake tu.
Kwa mama yake.
Lakini hata hivyo hiyo hela ya hiyo form 4 alivyofaulu, na mimi ndio wakati huo na eda ndio ya mwisho kwenda kufanya hitima, lakini nilimgawia ye kidogo na mimi nikachukua kidogo, akasema inatosha hii bibi. Basi akaondoka na mimi nikaondoka kwenye hitima. Lakini hata hivyo hivi hivi nilivyomuona kimya, nilijitosa peke yangu hapa, hata huyo sijamwambia huyo. Nikaenda huko kwa mjomba wake huko Tandika.
Kwa mjomba wake wapi?
Tandika.
Kwa mjomba wake hawa watoto. Lakini mjomba wake mpaka leo yupo Tandika.
Ndio yupo.
Watandika. Basi mjomba wake atakuwa na mawasiliano na watoto. Yaani mimi nachotaka bibi, sikiliza kwanza bibi yangu nachotaka.
Mimi nikaenda kumwambia
Mimi nachotaka nipate mawasiliano ya wale watoto. Nijue kwa nini wanamtenga, hawaji kumwangalia baba yao, wamefanywa nini? Hivi unajua hii hali ya kibinadamu sasa imezidi. Umeelewa? Tusije kuwa tunawalaumu wa watoto hawaji kusalimia baba yao, kumbe kuna kitu labda wamefanywa. Mimi nataka nijue tatizo ni nini. Umeelewa? Kwa sababu hapa kuna mambo ya chini chini yanaongelewa makubwa sana. Na mimi sitaki kuyaweka public ya mambo kwa sababu hayanihusu. Umeelewa? Lakini sitaki kuyaweka public kila mtu ajue. Lakini nataka nijue tatizo nini, nikiwapata wale watoto ndio nijue ni tatizo ni nini ambacho hawa watoto kwa nini hawaji kumwangalia baba yao? Wamefanywa nini? Miaka yote hiyo mimi nimekuja hapa nateseka na huyu baba yao kila siku watu hawaji. Hivi unajua Alama juzi kati amesimama mwenyewe? Umeelewa? Lakini ghafla tu amerudi chini.
Amerudi.
Umeelewa? Unajua kwa nini amerudi chini?
Sielewi.
Kuna mambo ambayo ya chini chini hapa.
Sasa kama ya chini chini na mimi siyaelewi.
Basi ndio nikajitosa mimi mpaka kule kwa mjomba wao, nikamuuliza, bwana, watoto wako wapi? Na hivyo hivyo akanambia, we nenda, mimi nitawatafuta, nikiwaona basi utawakuta huko huko. Na kwa kweli ndio siku hizo walizokuja kuja, walivyokuja kukaa chini tena. Na mimi ile nguvu ya kutoka hapa tena nikawatafuta kule kwa mjomba wao, nikaona hata aibu. Nikanyamaza. Lakini nilikwenda hasa kwa mjomba wao kwenda kuwauliza, vipi watoto? Yule mtu mwanamume anataka kuogeshwa maji, je, nimuogeshe mimi?
Huyo mjomba wake unajua anapokaa? Mjomba wa watoto. Huyo mjomba Blaza Rama si atakuwa na namba za watoto wako, si ndio?
Akosi kwa naona yeye
Hawezi.
Pengine hata huko kwenda wanaye.
anawasiliana nao.
Ndio anawasiliana nao, si ndio? Kwa mjomba wewe una namba ya huyo mjomba?
Namba sina, lakini hapo wanapokaa napajua.
Huyo akosi.
We mama akosi namba ya mjomba?
Huyo mjomba mtu namba za wale watoto wangu mimi.
Akosi. Na namba za yule ndugu yako akosi namba za nani? Za yule mjomba wa wale watoto.
Ajui.
Hajui.
Kwanza amjui.
Hamjui. Sasa mimi nataka unielekeze yule mjomba anaitwa nani na anakaa wapi?
Jina lake kwa kweli silifahamu, huyo sijui anaweza kulifahamu mwenyewe.
Ila anakaa wapi?
Anakaa Tandika
Tandika sehemu gani?
hapa pale polisi panaitwaje pale kule pembeni pembeni kule. Sikuna polisi wewe.
Karibu na ile shule. Tandika polisi ziko nyingi.
Aniza, anaitwa Aniza.
Aniza.
Yaniza bwana.
Vianiza.
Vianiza hapo. Sasa hapo Vianiza hapa mtaa huu wa Vianiza unakuja kidogo hapa kuna ilikuwa nafasi kubwa mahali palikuwa na mwembe, sasa hivi umekatwa. Hapo ndio kwenye nyumba ya huyo babu yao alikuwa anaitwa Nze nani?
Sasa bibi tufanye hivi, bibi tufanye hivi.
Anaitwa Nze nani babu yao?
Mimi kesho sasa hivi ni saa 10 jioni. Kesho asubuhi. Sawa, tukijaliwa, tukiamka salama. Umeelewa? Mimi nakuja kukuchukua wewe. Tunaenda mpaka kwenye hiyo nyumba. Umeelewa? Kwa huyo wa mjomba wa watoto wa Mzee Rama. Umeelewa?
Mzee Matepo, anaitwa Mzee Matepo.
Tupate Mzee Matepo. Basi tupate.
Nyumba ya Mzee Matepo. Mzee Matepo mwenyewe amefariki. Lakini zamani palikuwa uwanja mkubwa na ilijengwa CCM hapo. Palikuwa na nafasi kubwa tu. Nyumba yake ndio inakuangalia
Kwa maana sisi kama tukienda kwa hao maelekezo kwa Mzee Matepo tunafika.
kwa Mzee Matepo.
Basi kesho sisi kama tukipata, ngoja kesho Tandika si hapo bwana, tutachukua hata bajaji.
Nyumba ya Mzee Matepo.
Kwa nini tusiende hata jioni hii tukimaliza?
Tukimaliza twende hapo jioni sasa hivi.
Kaka Rama, yule mzee, yule mjomba wao nani watoto wako anaitwa nani?
Eti hebu ngoja tumuulize Rama. Ngoja.
Yule mjomba wangu bwana jina lake hata sijui wake, hata jina lake sielewi.
Jina lako ulifanyaje?
Sijui mimi.
Silijui umelisahau.
Umelisawa? Hebu weka hivi kidogo hii. Weka hivyo hivyo. Jina
Jina lake mimi bwana nimelisahau.
ulijui?
Silijui.
Ulijui? Si bwana Rama, ngoja nikwambie kitu kimoja blaza. Unajua sisi binadamu bwana tunakosea. Lakini hawa watoto wako kutakuwa kuna kitu. Na mimi nataka niwatafute niwasikilize. Kwa sababu gani? Hii imepitiliza sasa. Miaka mingapi sasa?
Miaka ya pili huu.
Huu mwaka wa pili. Hawajaja hata kukuona.
Hajakuja.
Sasa hii uwe jamani, hakuna binadamu mwenye roho ngumu na namna hii ya kukaa mwaka wa pili kuja kutokumuona baba yake. Hii kweli ina
Lakini brother Rama, wewe unahisi ni kwa nini wasije huko kuja kukuona?
Huyo bibi yao ndo anajua bwana. Mimi bwana kila nikikaa nikifikiria.
Mimi siyajui. Mimi siyajui kama kuyajua, anayajua huyu mama yangu, sio kama kuwakataza. Kuwakataza mama yao.
Hawa wanakatazwa kisa nini kwenda kuwaona?
Huyo na bibi yao wale
Mimi nilikuwa nawapenda.
Mimi hilo jambo.
mimi wale na bibi yao wanaongea. Huyo akiwa pia alikuwa akapigia simu anakuja haraka sana. Lakini swala huyo la kuja yule mwanangu aje kuongea na mimi, sijui kuna kitu gani walikuwa wanaongea huko. Mtoto wangu akiongea na huyo anaondoka huko huko aje huku chumbani na nyumba ndo hii hii.
Mimi kanambia nimetoka huku nimeongea naye.
Hivyo huyu mamangu mimi kanizaa mimi na wale asingewajua sababu kwa sababu yangu mimi ndo mwanae ambaye nimepata leo watoto.
Leo nimekuja tu mara
Leo anaongea nao kumbini pale, anawaruhusu waondoke huko wasije kuongea na mimi baba yao. Ili swala linawezekana? Hivyo huyu ana uchungu sema yule mwanangu au wajukuu zangu, na wasingepata ujukuu kwa sababu yule mwanangu, na hao wanamjua baba yao anaumwa na mimi namjua na kila kitu. Na kaja hapa naongea nao. Kwa nini nisiwaambie waende kwanza chumbani wakamwangalie wakaongee na baba yao? Anawaruhusu kumbini waondoke huko wasije huku.
Nimewaambia waje huku.
Uongo.
Mpaka
Wewe uambie waje huku kuniangalia, uambie kani wale wanijui mimi wananijua naumwa. Pamoja wamekuja siku ile umwapigia simu wamekuja, wananijua mimi naumwa. Sio kusema la watu kuambiwa tena eti babenu wanaumwa, wanajua. Hivyo waongee na wewe tu, watoke pale waondoke tu. Kusema da baba anaumwa huyu. Ngoja kwa nikashongea na wewe.
Lazima mtoto akija kama anajua baba anaumwa lazima aje kumwangalia.
Ngoja nikamwangalie baba, tushongea na wewe bibi. Anamruhusu huko ukumbini anaondoka, mimi namsikia kabisa. Mimi mpaka anaondoka namuuliza yule huyu bwana, wewe wale wanangu mimi nimemsikia kaja hapo unaongea naye. Hivi ameondoka huko huko, ina maana kashindwa kuja huku chumbani na kwa jasi sijui tena mwenyewe, kumbe huyu mwenyewe huyu na wale wanajuana. Kuna kitu tu.
Atakuwa kaambia. Basi sawa, mimi nitaenda kujua ukweli Brother Rama.
Kuna kitu.
We subiri tu, mimi hapa, we tulia. Mimi najua sasa hivi unapitia nyakati ngumu sana. Yaani jamani, sio siri, kuumwa ni shida. Unamwona Brother Rama kiasi kwa analalamikaga, mimi bora Mungu anichukue kwa sababu anakosa msaada wa ndugu wa aina yoyote.
Sana wote yani.
Yaani mimi napambana, lakini ndugu hakuna msaada wa aina yoyote jamani hapa. Yaani mimi ndo nikienda kama nikisafiri kila kitu nihakikisha na nitafuta mtu wa kumpikia, nitafuta mtu wa kufanya, yaani kila kitu gharama anaingia mimi. Na maana hata kama tukikosa nani
Lakini samahani, Kaka Rama, unafahamu pale ambapo anaishi yule mke wako ambao umezaa nao wale watoto?
Hapo alipoolewa mimi yani malazi amenipata, yule mama aliwahi kuja hapa. Sema mimi nilichobugi nini? Sijaomba namba ya simu yake. Kwa sababu ni mke wa mtu. Unaona bwana? Aliyekuja na dada yake hapo. Kwa hiyo hivi vinaumwa walikuja kuniangalia hapo. Lakini kipindi kirefu toka mwaka jana hiyo nakwambia. Walikuja hapo wakakaa pale kipindi kile kidogo Mungu ananisaidia japo sitembei, lakini ile kunyanyuka hapa na kwenda hapo nje hapo kwenye mlango nafika. Nikajitahidi tahidi hapa, nikaenda nikakaa hapo chini mlangoni na wao wamekaa hapo mlangoni, tukaongea hapo. Naona tatizo nini? Nikamwambia bwana, mimi miguu yangu naona ina ganzi. Naona? Alafu nashindwa kutembea sasa hivi sitembei, niko ndani tu. Yaani hapa ndo nimejitahidi sana, nimekuja kama hapa tunakaa tunaongea kama hivi. Lakini mimi hali sasa hivi ishakuwa sio. Na sijui tatizo nini. Unaona? Sababu ghafla tu naona miguu imeshika ganzi. Naona miguu kama sio yangu. Naona guu naliona kubwa, basi ni basi. Najikuta tofauti tofauti. Hivi kutoka pale ndani kuja hapa nimejitahidi sikishenzi ndo nafika hapa, yani niko hoi hapa. Unaona? Ongeongea hapo, sasa mimi nilichobugi kuomba ile namba ya simu ndo nimesahau pale. Unaona bwana, akaondoka. Alivyoondoka ndo yule mama mtu hajakanyaga tena hapa.
mpaka leo hii.
Alisema nitakuja kuangalia. Alivyoondoka hajakanyaga hapa.
Huenda labda ni mke wa mtu ndio maana labda anashindwa kuja huko anabanwa.
Pamoja mke wa mtu, lakini kuja kuniangalia mimi mzazi mwenzie haimshindi. Anaweza kumwambia tu mzazi mwenzangu, bwana yule mzazi mwenzangu kule hali sio mzuri. Unaona bwana. Kwa hiyo na mimi yule nimezaa naye. Pamoja wewe mume wangu sawa, lakini na yule nimezaa naye. Inabidi nikae kidogo, japo nitakaa mwezi siku ngapi naenda kumwangalia japo mara moja tu. Ili nini? Sababu nimezaa naye yule. Naona bwana. Ili asinione kama vile nini nimemkimbia, sitaki kwenda kumwangalia kwa sababu ile tushakujenga udugu na watoto wangu, au sio? Hawezi kumkataza mumewe, kumwambia haiwezekani bwana, mimi nimekuoa tena ukamwangalia, haiwezi kusema hivyo yule mwanamume.
Watu na ubinadamu jamani.
Hawezi kusema. Sababu yule mumewe kwanza naye vile vile anamshukuru yule ambaye mkewe, sababu yule mumewe haoni, maskini ya Mungu. Kwa mambo yote yule mwanamke.
Hadija tu hapo anapokaa huyo
Unaona? Kwa hiyo mimi angekuwa anakuja sema yule mama mtu lae toka alivyoondoka sema bwana nitakuja kuangalia.
anapajua. Huyu baba mama Hadija anapajua anapokaa Zai.
Mama Hadija yupi huyo anaye ambaye anapajua?
Kwa marehemu huyo baba Hadija.
Mama Hadija yupi?
Baba Hadija huyu aliyetoka huko kuzika mumewe.
Yule mama Adamu.
Mama Adamu.
Anapajua anapokaa Zai.
Zai yupi?
Zai si ndio mwanawe huyo? Uko nyuma ya hichi kiwanda hichi.
Ndani ya nyumba zai umoso wako hivi pale mwanamume.
Ile nyumba alikuwa anaijua.
Ah, sasa ile nyumba si nimeambiwa kahama.
Nani?
Huyo Zai kama mke mtoto alama.
Kasema nani?
Simesikia kama pale anasema nyumba ya kiwanja.
Yui.
Namba ya mama Adamu si unayo?
Mama Adamu na namba yake suna.
Si nami.
Si mpangaji wako bibi.
Pamoja mpangaji wangu hata yeye sasa hivi anatumia namba ya mama yake mzazi. Naona ile simu wamechukua.
Amechukua ndugu zake mume.
Kwani hajarudi mpaka leo alivyoenda kwenye msiba?
Hajarudi.
Lakini vyombo vyake si vipi.
Vyombo vyake vipo.
Mimi kesho bana bibi tunaenda kwa yule nani, kwa huyo mjomba wao. Tunaenda tuangalie tujue tatizo nini. Kwa sababu gani hii jamani, tushirikiane. Mimi peke yangu siliwezi. Umenielewa? Kuna wakati watu wanakata michango kabisa wachangishi. Umeelewa? Kama hapa sasa hivi gesi simeisha hiyo. Umeelewa? Mimi ndo nakuja hapa gesi imeisha, maji ya kunywa hapa yameisha.
Gesi imeisha, maji yameisha.
Sawa, unakuta yule dada pia hela ya chakula kimeisha. Si umeelewa? Mimi natoa, juzi nimekuja hapa si nimetoa hela, lakini nimetoa hela mfukoni mwangu. Umeelewa? Hapa gesi imeisha, bidi nitoe tena hela yangu ya mfukoni, ninunue tu maji, sijui nimpe dada hela ya chakula apike, abidi yale vizuri Lama hapa. Umeelewa? Vitu vyote vingine navitoa kwangu, lakini hata mtoto wake angekopa angekuwa ananisaidia hata kidogo kidogo, na mimi natoa nusu.
Ndio.
Umeelewa? Mimi nikitoa 10,000 na mtoto wake akitoa 10,000 na kwenda namsaidia ndugu yetu. Yaani ukisaidiwa na wewe kidogo onesha nini? Kusaidiwa. Sasa mimi nashangaa ndugu anashindwa kuwasaidia jamani Lama. Kwa nini wamekosa nini? Yaani Lama amewakosea nini hasa ambacho anashindwa kumsamehe? Eh?
Lama tena wakasiriki Lama. Sijui mimi nasemaga mimi, yani kila neno linalotokea kwangu mimi nilikuwa tayari tu kwa ndugu zangu. Lakini mimi leo kupata shida kuniachia, yani nasikitika tu. Mimi yani nilivyokuwa nahangaika kwa watu, basi, lakini ndio kazi ya Mungu imeachia hapo. Lakini mimi jinsi nilivyohangaika, kama yule msichana yule mrefu yule,
Mimi bibi sasa hivi mimi nilichokuwa nakitaka ni kitu hiki kimoja. Watoto wa Lama wapatikane, wamchukue baba yao. Wakimchukua atakapoenda huko tutaangalia sisi tunafanyaje, jinsi gani tuweze kumsaidia hapa aondoke.
Chukua wachukui kwa sababu kama unavyojua nyumba zenyewe na wao wamepanga. Sasa watanichukua watamweka wapi?
Basi aje mtoto mmoja hapa, chumba kimoja, chukua mweke mtoto wako hapa mmoja akae.
Sasa kama watakubali, tuanze kuongea kwanza.
Sio kuongea, hao sio wajukuu zako.
Ionekana.
Wajukuu zako chukua chumba kimoja, vunja mpangaji mmoja, chukua chumba kimoja, akae mjukuu wako mmoja, haya namwangalia baba yake.
Sasa kuja waje, nitawaambia wapi?
Haya mimi unaona hapa nalipa mtu. Bibi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe si una wale juzi ndugu zako walikuja hapa si watatu wale. Mrefu, yule mnene,
Basi yule mrefu yule mama yake ndo alikuwa daktari. Tena ndo nilikuwa na mategemeo naye sana huyo mdogo wangu. Lakini ndo amefariki.
Haya sawa. Kuna ndugu yako yule mrefu, kuna ndugu yako, kuna yule mama mwingine, kuna yule mwingine tena mwingine, mama nani aitwa nani yule?
Huyo mama mama
Mai. Ehe, haya. Hao mama wanashindwa kuja kupeana zamu kuja kupika hapa nyumbani.
mtu huwezi hata ukimwambia atakwambiaje?
Haya, kupika sio tatizo. Wanashindwa kupeana zamu kuja kufua nguo za Lama.
Sijui wenyewe.
Hata kwa wiki mara moja.
Yaani kwa wiki mara moja mtu anakuja anasema bwana mimi nakuja hapa leo nafua, labda kwa leo nakuja nafua. Kwa sababu Lama si mtoto kusema nguo kila siku anachafua, unamfulia leo, anapumzika na baada ya siku mbili anakuja anafua tena mtu mwingine, anapumzika na baada ya siku mbili anakuja tena anafua mtu mwingine. Mimi ningekuwa nakuja kumuogesha kuliko tunalipa gharama mtu kuja kumfulia, tunalipa gharama mtu kuja kumuogesha. Umeelewa bibi? Umeelewa? Tunakuja kumlipa gharama mtu anakuja anampikia hapa. Nimemlipa mtu wa kwanza kumpikia akapata matatizo kaondoka. Si umeona?
Ndio.
Nimemleta mtu mwingine tena kupika, si umeona? Nimelipa tena hela upya. Si umeelewa? Huyo mtu kapata matatizo makubwa na kaondoka na hela, hatujamwambia arudishe kama ubinadamu. Umeelewa? Haya, huyu amekuja sasa hivi, si umemwona? Si nimemlipa hela mbele yako? Eh? Nimeingia tena gharama mtu mwingine, lakini nimemlipa na ndugu zako wanaona kabisa namlipa nini? Hela. Waliona kwamba huyu Fabi ametoa hela ya kwanza, mtu kapata matatizo kalipa mtu ampikie. Sasa hivi ndio ulikuwa ni muda wa kujiongeza, na wao wakawa wanasema bana kaka usilipe hela. Hiyo hela mwekee hela itamsaidia nunua chakula. Sitakuwa napigizana zamu. Huyu anakuja leo anashinda, kesho yake anakuja mtu mwingine anashinda, kesho kutwa anakuja mtu mwingine anashinda. Ndugu wanne hawawezekani, wanne si wiki nzima. Hao ndugu watano si wiki nzima Adamu. Huyu anakuja leo, kesho anakuja mtu mwingine, kesho kutwa anakuja mwingine. Mtu anapumzika siku 4, anakuja tena hapa. Huo ndo unaitwa binadamu sasa. Sasa wanataka sisi tuwasaidie kiasi gani? Yaani watu wanapewa misaada lakini
Mimi sasa hivi kufanya kazi na kwa siwezi. Yaani mwili wangu umekuwa mbovu kama unavyosema.
jamani binadamu tusiishi hivyo jamani.
Lakini wameniachia.
Yaani watu nawapa jamani binadamu tusiishi hivyo.
Lakini mimi ilikuwa litokee neno kwao nikakosa kulitengeneza.
Sio vizuri. Yaani sio vizuri kabisa yani.
Kwamba sasa hivi mimi wameniachia ugonjwa wangu nikae naye mwenyewe tu. Wao waonekane. Wanakuja kwa mimi nawaambia mimi siwezi hata kuteka maji.
Ngoja hapa wewe si una ngoja ukidondoka hapa utashangaa watakuja kung'ang'ania mali hapa za hapa. Ukiondoka hapa kila mtu anang'ang'ania hizi mali za hapa. Tupo hapa.
Nasemaga hivyo hivyo.
Mimi hapa ndio sina mtu mwingine tena. Nikiondoka watakuja kung'ang'ania hapa. Lakini mimi alitoka hii neno kwao nikaliachia.
Unafikiri brother Lama hapa mama akiondoka utaona watakuja ndugu hapa. Yote kwa yote tuombe Mwenyezi Mungu azidi tuendelee kutubariki, azidi kutuongezea uhai. Lakini ndio hivyo jamani, Lama anateseka. Ndio maana Lama kila siku analalamika, jamani mimi naombeni nife. Kwa sababu gani? Akifikiria mateso anayopitia ni magumu. Mateso anayopitia ni magumu. Watu wanaonaga Lama asilalamike anakufa, lakini mateso anayopitia Lama ni magumu. Yaani ni magumu magumu. Amenyanyuka juzi tu hapa, lakini ghafla ameanza kurudi chini. Mtazamaji wa DTV.
Kama kuna mtu mwingine yule kamshusha. Na mategemeo kwa sababu kidogo
Wewe ulimuona siku ile kasimama mwenyewe.
atasimama, atanyanyuka. Ilikuwa kurudia tena na hata ndo haitaki kabisa miguu mpaka dakika hii.
Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea kidogo na bibi hapa na hii familia. Kidogo kuna utata wa hii familia, lakini tutajitahidi kwa hali na mali kwenda tu kuwatafuta watoto wa Lama. Yaani kesho tutafunga kazi ya siku nzima kutafuta mpaka tuwapate watoto wa Lama. Na tukiwapata tutawarekodi, wakikataa tutawarekodi hata voice, tutawaleteni hata voice tutawaibia, lakini tutahangaika mali kwa mali tuwasikie kwa kauli zao ni kwa nini hawaji kumtembelea bwana. Hii ni too much. Miaka miwili sasa hivi unashindwa kuja kumuona baba yako. Hii ni too much. Sasa hata kama baba amekosea, lakini bwana inapofikia wakati sasa inabidi ni kumsamee baba yenu, kwa sababu sisi tunamkosea sana Mungu. Tunamkosea tangia tunazaliwa huko, tunamkosea mpaka tunakuwa wazima, lakini Mungu hajawahi kutunyima riziki hata siku moja. Angekuwa naye sasa labda anasema na mimi nakasirika, mmenikosea, mpaka sasa hivi hata pumzi yake asingekuwa anatupa, lakini anazidi kutupa pumzi. Wewe ni binadamu gani ambao unapumua bure unashindwa kumsamea binadamu zako, haswa baba yako mzazi? Rudi nyumbani mchukue baba yako mapema hivi, yuko hai. Watoto jamani wa Lama, kama mnanisikia rudini, au mimi nitafutie namba zangu za simu ziko hapo. Kama kuna changamoto niambieni, Fabi kuna changamoto hii na hii, ndio maana sisi hatuji kwa baba. Watu tuwaambie kuliko kila siku kumbe mnalalamikiwa, kumbe kuna matatizo ndani yake. Mradi tujue tatizo ni nini, ambapo tujue tunaweza tukalisolve, baba huyu aweze kunyanyuka. Kwa sababu gani, watazamaji wa DTV, sio kila siku watu wanachangia michango ya Lama, kwa sababu tuna wagonjwa wengi. Sometimes michango ya Lama inakata, unaanza tena kutumia hela za watu, hela nyingine tena unaanza unatumia. Umeelewa? Sio kila siku watu wanachangisha, na Lama huyu ni mgonjwa anahitaji vitu vingi, daktari hapo unamlipa, watu wa kupika unalipa, vyakula atakuwa Lama kila siku ununue hapa, ale vizuri, anakunywa dawa ni nyingi, ale vizuri. Juzi kaanza kumwenyewe kusimama, ghafla tu kashushwa chini. Mtihani mtihani. Bibi, cha msingi tu bwana, kesho ndakuja kukupitia, sawa?
Haya, pamoja siwezi kutembea, nitajitahidi.
Tutajitahidi hivyo hivyo, twende tutafute, ili mradi tutafute uzima, sawa? Tutajitahidi twende tutafute uzima. Maji yameisha hayo. Na gesi ndio imeisha. Na gesi ndio imeisha. Hivi gesi kujaza shilingi ngapi Adam? 22, 23. Basi nitakuachia hela gesi hapo. Ile dada kesho asubuhi anakuja kupika, atajaza gesi. Au mnanunua mnapika na mkaa?
Napika hiyo hiyo gesi hiyo.
Si imeisha, mmesikia?
Ndiyo imeisha jana.
Imeisha jana. Kwa ina maana leo mpikani
Hivyo hivyo na mkaa.
na mkaa. Basi atakuja kesho, nitakuachia hapa hela kwa ajili ya nani? Ya huyu ya gesi, sawa? Ya gesi ndajaza afu na maji hapo nitaacha, sawa? Kwa ajili ya kumchotea, kumnunulia maji. Hayo maji yanauza 3500. Kwa hiyo kesho ataenda kumnunulia na hayo maji hapo ya afya, au anatumia hayo maji ya afya kwenye madumu, asitumie maji ya tena nani ya mabomba mabomba kwa ajili ya typhoid. Atumia hayo maji ya afya na hiyo gesi akajaze nani, sawa sawa Brother Lama, ile hela ilisha?
Hela ile ilikwisha.
Ilikwisha? Basi hamna shida, nikitoka nitakuachia hela nyingine hapa, sawa? Mtazamaji wa DTV jamani, tuendelee kusupport Lama jamani, anatakiwa kila siku ale. Ale kila siku, na hapa kila siku maximum atakiwa tumpe chakula, nimwachie labda amnunulie mboga hii, amnunulie mboga hii, ale vitu vyenye virutubisho. Haya, kama hapa vitu vimeisha, inabidi tena mimi nianze tena kuomba msaada, nachukua tena hela nyingine naanza kusaidia tena Brother Lama. Kwa hiyo tuendelee jamani kusupport. Sometimes mimi nakosa hela, hata hela nauli nakosa ya kuja kuwatembelea wagonjwa. Kwa hiyo jamani, tuendelee kuwasupport ndugu zetu hawa, imradi tu waweze kuwasaidia, waweze kusimama. Lama tusimtupe, anapitia nyakati ngumu sana. Tusimlaumu pale anaposema mimi bora nipumzike, kutokana na mateso, anawaza mambo mengi sana Lama. Ukikaa naye chini Ukiongea naye Rama utajua mambo mengi sana ndani yamejificha, lakini si kila kitu cha kuweka hapa public, kwa sababu vitu vingine unaangalia hawa ni wakubwa zetu, hatuwezi kuweka kila kitu public. Kwa hiyo ina maana hapa sasa hivi cha msingi tutapambana tuwapate watoto wake, tujue tatizo nini. Tukapopata watoto basi kila kitu tutakiweka wazi, tujue tatizo ni nini ambacho paka watoto wanashindwa kuja kumuona baba yao. Endelea nami kupitia hapa DTV, tuendelee kusupport. Namba mchango iko hapo chini, ukituma pesa jinatokea Projestus Mjumi, uko na 10,000, 1,000, 3,000, tuma mradi tu brother Rama aweze kula hapa nyumbani. Endelea nami kupitia hapa DTV, ni Fabian Kisaka, until the next time.